Martin Lihanda anavalia viatu vyake kwa haraka katika chumba chake kilicho mtaa wa Kawangware hapa Nairobi, asichelewe kufika eneo kunakoandaliwa maadhimisho ya siku ya leba. Kijana wa miaka 24 ambaye anatafuta ajira kwa udi na uvumba baada ya kukamilisha masomo yake ya stashahada katika muziki miaka miwili iliyopita. Anawasili kuwa miongoni mwa wanaohudhuria sherehe zinazodaiwa kuwa na maana zaidi kwa walio na ajira kuliko wasio nayo. Anapoungana na wenzake kufuatilia sherehe hizi, jambo moja ni bayana: si rahisi kutambua kuwa yeye hana ajira. Kijana ambaye kulingana naye ukosefu wa ajira ndilo tatizo kubwa linalowaandama vijana, namna alivyonifafanulia nilipomchachawiza wakati maadhimisho yalipokuwa yakiendelea.
Kuja kusherekea na wenzangu kwa sababu nilitaka nisikie mwenyewe kutoka kwa Mheshimiwa Rais akiangazia haswa hili jambo la kukosa ajira, na ni jambo ambalo limekuwa kizungumkuti kwa vijana wengi. Matumaini yangu ni kwamba siku moja nitaamuka kutoka kwa nyumba na barua zangu zile nimekuambia, all my certificates za masomo, nienda kwa ofisi na siku moja nipate kazi.
Kijana ambaye ujuzi wake wa kimuziki humwezesha kupata vibarua vya uimbaji wa kwaya mara moja moja, akipata pato kidogo linalomwezesha kujikimu maishani.
Nataka nipate ajira desperately ili niweze kusaidia hawa wazazi wangu. Jambo la pili, nimekuambia nina familia pia inafaa nishughulikie.
Akielezea kuwa sikukuu ya Labor Day itakuwa na umuhimu zaidi kwake ile siku ambayo ataanza kuwa mfaidi wa nyongeza za mishahara ya chini ya wafanyikazi zinazotangazwa siku kama hii.
Alafu nasikia wale watu wengine wameongezwa mshahara, wameongezwa na kiwango asilimia fulani na asilimia fulani, na ilhali mimi mwenyewe na wale wengine wengi hatuna kazi.
Ni bayana kwa Lihanda anawakilisha mamilioni ya vijana wasio na ajira humu nchini. Sikukuu ya Leba ni siku muhimu kwenye kalenda ya wafanyikazi mbalimbali kote duniani. Si wote wanaohudhuria maadhimisho ya siku hii watu wenye ajira. Kwa wengine, siku hii ni ukumbusho tu kwa wao kukaza safari ya kutafuta ajira. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka Bustani ya Uhuru, Nairobi.